Lakini sio za kwako. Ni rahisi kuona dhambi za mtu mwingine lakini sio za kwangu. Tumepoteza uwezo wa kuona dhambi zetu. Hebu tumuombe Mungu kwamba Mungu nisaidie, kama ninavyoona dhambi za wengine, nipe wepesi wa kuona dhambi zangu. Mafarisayo walipomleta mwanamke kwa Yesu hawakujua kwamba wanakuja katika nuru. Kazi ya nuru ya Yesu ni kumuonyesha mtu dhambi zake na sio dhambi za mtu mwingine. Kwa hiyo walipomleta mwanamke namna hii, tochi ya Yesu ilipomulika kwa mwanamke ikamulika mpaka kwa Mafarisayo. Mwa mwa mwa. Alafu akamwambia asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga huyu mama. Kwa hiyo walikuwa wakiangalia dhambi za mwanamke, wanaona na za kwao, kwa sababu wako nuruni, wako nuruni. Kwa hiyo wakaona kwamba wao ni wagonjwa zaidi kuliko hata yule mwanamke, kuliko hata yule mwanamke. Kuna mgonjwa mmoja alipelekwa hospitali mahali fulani na wazazi wake, akalazwa pale, akapimwa pimwa, daktari akasema basi tuwapime na nyinyi. Alipopimwa mama akaonekana ni mahututi kuliko mgonjwa aliyopelekwa. Yeye ndio akalazwa, yule mgonjwa aliyopelekwa akatoka akaruhusiwa. Inawezekana wewe umeshika mawe unataka kupiga mwenzako, ndio mgonjwa huyo, unaona ndio mgonjwa kwenye wa dhambi huyo. Lakini ukifika kwa Yesu namna hii, wewe ulioshika jiwe unaweza ukawa ni mahututi kuliko huyo ambaye umempeleka. Ndio maana anasema hivi, dawa sio kupigana mawe. Dawa, mtu akikukamata na dhambi anakulaumu, mwambie nipeleke kwa Yesu Bwana, nipeleke kwa Yesu. Akikupeleka kwa Yesu, wote mnamulikwa namna hii. Ataona za kwake na ataona za kwako. Lakini akiwa mbali na Yesu atakutambia sana, akidhani kwamba yeye ni mtakatifu, kumbe kaficha ya kwake, haoni, haoni. Wewe mwambie tunishike mkono, nipeleke kwa Yesu. Yuko wapi? Nipeleke. Tukifika kwa Yesu, mimi nakwambia atashusha jiwe mwenyewe na yeye atashughulika na za kwake. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kutenda dhambi kwa uhodari wa kuona na kusema maovu ya wengine. Hapana, utaacha dhambi kwa kuyajua na kujutia maovu yako. Mafarisayo hawakujitambua kwa kuwa hawakujitambua kwamba wao ni wenye dhambi, kwa kuwa hawakuwa katika nuru. Lakini walipokuja kwenye nuru, tochi la Yesu lipiga namna hii, mwa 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 mwa. Leo hapa tochi ya Yesu ipige. Mimi mchungaji sina hiyo tochi ya Yesu ipige mwa mwa mwa. Kuna watu tunawatengaga hapa, wakija hapa tunawatenga, wengine kule wamekaa, utafikiri kweli ni watakatifu. Tochi ya Yesu ikipiga hapa, inawezekana huyu anayetengwa huyu ni mtakatifu kuliko yule uliokaa. Nakwambia ni kwamba tu kwa sababu ya kwako hayajawekwa hadharani namna hii. Shughulikia kabla hayajawekwa hadharani. Mungu amekupa neema na huruma zake, yashughulikie mapema. Lakini jambo la ngapi? La sita. Jambo la sita, makosa ya wengine zituonyeshe dhambi zetu. Tutumie makosa ya wengine kuona dhambi zetu. Hilo ni jambo tunalojifunza. Ukiona makosa ya mwingine usiwe mwepesi wa kuanza tu kumshutumu. Yaani ukiona tu yeye ni mlevi umemfuma, rudi kwako haraka ta kwamba Mungu mimi nikoje. Ukiona tu ni mzinifu, rudi kwako haraka ta kwamba hivi mimi nikoje, kabla hujazungumza chochote. Mstari ule wa 7 anasema, nao walipozidi kumhoji alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Watu wengine wanatumia mstari huu kujizibia makosa yao, wasisemwe semwe, yeye ambaye hana dhambi awe wa kwanza. Huu mstari haukumaanisha kukukava wewe au mimi na dhambi zangu, hapana. Yesu anasema, anaposema mstari huu anawaambia hivi, jichunguzeni na ninyi, tengenezeni na ninyi dhambi ambazo mmezificha. Za kwenu ni kwa sababu hazijajulikana, za huyu ziko wazi. Kama mna hakika hamna kweli dhambi, mpigeni huyu.
Manake alikuwa anawaonyesha, anawaambia angalieni na za kwenu. Kama huyu amestahili kufa na ninyi mnastahili kufa, jichunguzeni. Inawezekana wewe ni mke au ni mume tayari, labda uko tayari kutupa mawe kwa mkeo au kwa mumeo, kwa mchungaji wako. Chukua hii statement ya Yesu, sauti ya Yesu hii. Kama huna dhambi, uwe wa kwanza kumtupia. Maana yake nini? Anachokwambia, tengeneza kwanza ya kwako ili upate uhalali wa kushughulika na ya mwingine. Kauli ya Yesu inamaanisha msifanye dhambi ya kushughulika na dhambi za wengine wakati dhambi zenu mmezificha. Yesu alikuwa anawataka wajue kwamba na wao ni wenye dhambi, hawajashughulikia dhambi zao. Inawezekana mumeo hajui dhambi zako, lakini Yesu anazijua dhambi zako. Inawezekana mchungaji wako hajui dhambi zako, lakini Yesu anazijua. Inawezekana waumini wako hawazijui dhambi zako, lakini Yesu anazijua. Inawezekana wazazi wako hawazijui, lakini Yesu anazijua. Anasema hivi, shughulikia yale uliyoyaficha. Kama una dhambi, msengenye mwingine. Yule msimuone hivi, wewe ukoje? Tuambie basi na ya kwako. Kwa maneno mengine Yesu anawaambia Mafarisayo, msitende dhambi tena ya kuficha ficha dhambi. Msitende hiyo dhambi tena ya kuficha ficha dhambi. Wangapi tuko hapa na wengine wananisikiliza, tunaficha dhambi. Dhambi yao Mafarisayo ilikuwa ni kuficha dhambi, na Biblia iko wazi kabisa, afichaye dhambi hawezi kufanikiwa. Period. Yesu anawafundisha Mafarisayo kwa njia ngumu sana, ngumu sana. Aliwataka wajue kuwasamehe wengine. Alitaka wajue kuwasaidia wenye dhambi wengine. Ukijijua kwamba na wewe mwenye dhambi, utakuwa na namna nzuri ya kumsaidia mwenye dhambi mwingine. Hutakuwa na maneno ya hovyo hovyo. Aliwataka na wao wajue kwamba na nyinyi ni wenye dhambi, wasaidieni wenye dhambi wengine kuja kwangu, wasaidieni. Wakati unapofunua mdomo wako kuongea dhambi za watu wengine, nuru ya Yesu ikumulike kukuonyesha na maovu yako uliyoyaficha au niliyoyaficha. Jambo la ngapi? La saba. Peke yako na Yesu. Tunajifunza hiyo. Jambo la saba, peke yako na nani? Na Yesu. Iandike hivyo hivyo. Ule mstari wa 10 ule, peke yako na Yesu. Yesu alipojiinua namna hii, akaona wale jamaa wameondoka, wamekimbia. Akamuuliza mwanamke, akamuuliza mwanamke, akamwambia mwanamke, wako wapi washtaki wako? Wako wapi? Akamwambia hawapo Bwana, hawapo Bwana. Akamwambia basi nenda zako, hata mimi sikuhukumu, ila Elia, usitende dhambi, ila Tony, usifanye nini? Usitende dhambi tena. Ili ubadilike ni lazima ufike mahali pa wewe kubaki peke yako na Yesu Kristo. Mungu atapangua marafiki wote ulionao, wote atawaweka pembeni. Atapangua ndugu wote, ataweka pembeni. Hutaweza kubadilika kama bado uko na marafiki zako. Hutaweza kubadilika kama bado uko na watu wamekuzingazinga. Ni lazima ufike mahali ubaki wewe na Yesu, kwa sababu unapokuwa mwenye dhambi, chukua hii kutoka kwenye neno la Mungu. Chukua mfano wa mwana mpotevu. Alipokuwa na pesa, alipata marafiki wengi sana, wakafanya ukahaba pamoja, wakalewa pamoja, lakini ilifika mazingira fulani, walevi aliolewa nao pamoja walimkimbia. Makahaba aliyofanya nao ukahaba pamoja walimkimbia, akabaki yeye na Mungu peke yake. Na Mungu lazima atakufikisha hiyo point. Kama ulikuwa unalewa na wengine, atahakikisha amepukuta hao wote. Labda umepelekwa hospitalini, sijui una kisukari kwa sababu ya ulevi. Ukibaki pale kitandani wewe na Yesu peke yako, ndio unaweza kumwambia Baba, nisamehe kwa sababu ya ulevi wangu.
Nisamehe kwa sababu ya uhuni wangu. Lakini ninachotaka kusema ni mpaka ubaki wewe na Yesu peke yako. Hujabaki wewe na Yesu peke yako, hujabadilika. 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 Kwa sababu Mafarisayo hawa hawakuwa na msaada kwa huyu mama kuhusu dhambi zake. Hawakuwa na msaada. Marafiki zako ndio watakucheka, ndio watakusema vibaya, ndio watatangaza habari zako. Marafiki zako hawana msaada, hawana msaada. Wakati mwingine hata waumini wenzako hawana msaada, ndio watakusema tu vibaya badala ya kukusaidia utoke kwenye hiyo hali. Msaada wa kweli upo kwa Yesu Kristo peke yake. Ndio maana mama Msamaria aliwekwa pembeni na kijiji kizima, akasema yule muhuni yule mzinzi mkubwa anachukua waume za watu, wote walimtenga. Alibaki yeye na Yesu. Ndio ilikuwa turning point yake. Akabadilika maisha yake, akasema nimekutana na mtu ambaye hakunizomea kwa sababu ya dhambi zangu, hakunikataa kwa sababu ya dhambi zangu, hakunichukia kwa sababu ya dhambi zangu, lakini alinisamehe akanipa uwezo wa kushinda. Huyo mtu namwacha achaje? Huyo mtu namkimbia kimbiaje? Huyo mtu naachaje kumpenda? Huyo mtu naachaje kumtegemea? Marafiki walinichukia, jamii ilinikataa, lakini nimebaki mimi na Yesu, mimi na Yesu. Huyo ninamwachaje huyo kumheshimu huyo? Haiwezekani. Lakini nenda kwa Zakayo. Zakayo alikataliwa na umma, alikataliwa ofisini, alikuwa mtoza ushuru. Ni mpaka alipobaki peke yake na Yesu ndio ilikuwa turning point yake. Ndio Yesu anamwambia wokovu umefika nyumbani kwako humu. Zakayo akasema Bwana, nitawarudishia wale niliowadhulumu mara nne mara ngapi. Unajua, akaanza. Nataka nikwambie, ukibaki peke yako na Yesu utamwambia Yesu, ni marafiki ndio walionipeleka kwenye ulevi, sikujua mimi. Ni marafiki ndio walionipeleka kwenye uhuni na umalaya, sikujua mimi. Lakini asante kwa kunitoa kwenye hilo shimo la uharibifu. Ni peke yako wewe na Yesu Kristo. Hayuko rafiki anaweza kukutoa kwenye shimo huyo. Hayupo mchungaji au mtu anaweza kutoa kwenye, ni Yesu Kristo peke yake. Ndio maana mimi maisha nashangaa sana shuhuda za siku hizi, shuhuda za siku hizi za kihuni huni tu. Eti tangu nilipokutana na mtumishi wa Mungu huyu maisha yangu yalibadilika. Mtumishi wa Mungu gani? Gani? Enzi zetu tunaokoka tunasema nilipokutana na Yesu Kristo nilibadilika maisha yangu, niliacha ulevi, niliacha uhuni, niliacha ukahaba. Wote nilipokutana na kanisa gani? Kanisa gani? Kanisa gani? Mchungaji yupi? Yupi? Anayebadilisha maisha ni Yesu Kristo peke yake. Tunapotoa ushuhuda lazima tumsifu Yesu Kristo peke yake kwamba ndiye anayeweza kutubadilisha kutoka kwenye ukahaba, kutoka kwenye uchawi, kutoka kwenye mambo mengine na si vinginevyo. Eti yo, tangu nilipokutana na mtumishi huyu ndio maisha yangu yamebadilika. Ana nini huyo mtumishi? Ana kitu gani? Nilipokutana na Yesu Kristo, haleluya, ndoa yangu ilikaa salama. Nilipokutana na Yesu Kristo, uchungaji wangu ulibadilika. Nilipokutana na Yesu Kristo, usichana wangu ulikaa vizuri. Nilipokutana na Yesu Kristo, huo ndio ushuhuda tunaoutaka. Sio kanisa, sio sijui mchungaji. Nilipokutana na nabii, nabii nani? Nani? Ana nini? Muangalie Sauli. Sauli alipokutana peke yake na Yesu Kristo, yuko na marafiki zake, imagine. Yuko na marafiki zake wanakwenda kufanya uhalifu. Piga picha. Wanakwenda kufanya uhalifu, tena kuwafanyia uhalifu watu wa Mungu. Akakutana na Yesu. Yesu anamuongelesha, marafiki zake hawasikii anachoongeleshwa, wanasikia kama ngurumo. Yeye peke yake ndiye anasikia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Marafiki zake, huyu bwana nani nakusemesha? Hawaelewi. Anambia wewe ni nani bwana? Anambia mimi ni Yesu unayeniudhi. Nataka nikwambie namna hii, katikati ya marafiki walevi ulionao, Mungu atakusemesha mkiwa pale baa namna hii, wamekuzunguka namna hii, peke yako ndio utakuwa unaisikia sauti ya Mungu. Mwanangu, mwanangu, hiki unachokifanya sicho. Wengine wote, wewe vipi, mbona wanakuona ghafla umekosa amani. Mwanangu, mwanangu, kwenye kundi hili hapa sio mahali pako, uko katikati ya wanaume, katikati ya wanawake, hiki sicho mwanangu. Anakusemesha wewe in person, Kwa sababu wanakutaka wewe. Marafiki zako hawezi kusikia, marafiki zako hawezi kujua, watakuwa wanashangaa tu, na Mungu anakuchomoa katikati ya watu waovu namna hii. Peke yako na Yesu Kristo. Huwezi ukabadilika kama hujafikia pointi ya kuwa peke yako na Yesu Kristo. Haiwezekani. Mimi nilikuwa kama ninyi tu. Nilikuwa na vijana wenzangu wahuni, mambo ya hovyo hovyo, lakini Mungu alizungumza na mimi katikati ya kundi la wenzangu. Wengine washakufa na ukimwi, wengine washakufa na gongo na nini, lakini alizungumza katikati, nikiwa katikati ya wenzangu akanichomoa namna. Wenzangu hawasikii kile Mungu anachonisemesha mimi. Mungu anachokusemesha huhitaji kumuuliza rafiki, wala huagi kwenye hilo grupu, huagi, unachomoka tu, unachomoka, huagi mtu. Kwa hiyo Paulo aliondoka namna hiyo, aliondoka namna hiyo na maisha yake yakabadilika. Akitoa ushuhuda anasemaje? Tangu nilipokutana na Yesu Kristo niliacha chuki dhidi ya watu, niliacha uhuni, niliacha upe. Wewe ushuhuda wako uko wapi? Uko wapi? Umekutana na nani wewe? Sana sana unasema tangu nilipokutana na yule rafiki yangu ndio nilianza kutafuta wanaume. Tangu nilipokutana na yule rafiki yangu ndio nikaanza kutafuta wasichana. Tunawinda wasichana. Tangu nilipotafuta. Huna ushuhuda wa Yesu Kristo. Huna ushuhuda wa Yesu Kristo. Tunahitaji ushuhuda wa Yesu Kristo. Sio eti tangu nilipokula keki sio nikafanya nini? Tangu nilipokanyaga mafuta, come on. Tangu nilipokutana na Yesu Kristo. Utukufu wote kwa Yesu, sio kwenye mafuta, sio kwenye hapana. All the glory and honor to God our Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu Mungu akuchomoe katikati ya kundi la marafiki waovu, akusemeshe. Mama alipoulizwa washtaki wako wako wapi, alisema hawapo. Hawapo. Kama hakuna mshtaki na mashtaka yapo. Yesu akatangaza msamaha hapo hapo, akamwambia umefunguliwa, umesamehewa dhambi zako. Hata mimi sikuhukumu, hata mimi sikuhukumu, lakini nenda usitende dhambi tena. Inawezekana umemkosea mmeo, inawezekana umemkosea Mungu, inawezekana umemkosea jirani yako, umekutana na Yesu Kristo. Yesu anakutangazia msamaha, lakini anachokuomba au anachokusihi, usitende dhambi tena. Hiyo ni kauli ya kimamlaka. Mchungaji wako hana mamlaka ya kukwambia usitende dhambi tena, kwa sababu hiyo ni kauli ya uwezesho. Yesu angejua kwamba haiwezekani kutokurudia rudia dhambi asingesema. Lakini anaposema usitende dhambi tena, maana yake anajua unaweza, na hiyo kauli yake ni ya kiuwezesho, ina mamlaka, usitende. Kwa hiyo pokea hilo, kwa sababu yote yawezekana kwake aaminie. Ukisema mimi siwezi, mimi ni kijana siwezi, lazima utakufa kwenye hiyo dhambi. Lakini chukua neno la kimamlaka la Yesu Kristo kwamba nenda usitende dhambi tena. Mwambie Yesu, napokea hiyo. Neno la kimamlaka halitoki kwa mchungaji, halitoki mahali popote. Ni neno la kimamlaka kutoka kwa Yesu Kristo kwamba sitatenda dhambi tena. Yesu Bwana wangu, nisaidie nisitende dhambi tena. Zimebaki pointi mbili tu wanangu, naomba nimalizie. Ni mara ngapi tujiulize tumefanya dhambi za kujirudia rudia? Mafarisayo hawakuwa na neno la kimamlaka, lakini Yesu alikuwa na neno la kimamlaka. Hilo ni neno la kimamlaka. Pointi inayofuata ni ya ngapi? Ya 7 sio ya 8. Mimi kwangu kinasema ni H. Kushtakiwa dhamiri, kushtakiwa dhamiri. Andika hiyo. Tunajifunza jambo la kushtakiwa dhamiri. Mstari wa 7 na wa 9 mpaka wa 9. Anasema yeye asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Nao waliposikia walishitakiwa dhamiri zao. I like it. Wanangu, nisikizeni kwa makini. Hapo usisinzie. Hapo usisinzie kabisa na kusihi. Dhamiri ni kitu ambacho kiko ndani ya kila mwanadamu. Dhamiri. Hebu sema dhamiri.
Dhamiri.
Sio dhamira, dhamiri. Kuna tofauti ya dhamira na dhamiri. Nazungumzia dhamiri. Dhamiri ni uwezo fulani ambao Mungu amempa kila mtu ndani wa kumpambanulia jema na baya, kukuonya. Unataka Pombe, dhamiri inakwambia kabisa kwamba bwana, hii ni baya, hii ni baya. Dhamiri kazi yake ni kukusaidia kufanya maamuzi. Sisi tunaendesha magari, tukifika pale kwenye taa pale, umeona taa nyekundu namna hii, dhamiri yako kama imekufa unapita. Unasema kwanza hakuna gari, unapita, dhamiri imekufa. Lakini kama dhamiri yako iko hai, unasema hapa natakiwa kufanya nini? Kusimama. Unasimama. Sasa Mkristo dhamiri yake ikiwa imekufa, atatukana matusi, dhamiri inamwambia kabisa, kama dhamiri imekufa hasikii vibaya. Kama dhamiri bado iko hai, itamuelekeza, itamwambia sisi Wakristo hatufanyaji hivyo. Kwa hiyo chagua kufanya lililo jema. Ukiendelea, dhamiri inaendelea inakufa, kwa hiyo haisikii tena. Kwa hiyo utatukana matusi, kwa hiyo mdomo wako utakuwa umekwenda hivyo, dhamiri imekufa. Kama ni dhambi ya zinaa, siku ya kwanza dhamiri itakuwa inaumia kwamba kwa nini unamkosea Mungu hivyo, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Ukifanya siku ya kwanza, ukarudi siku ya pili, dhamiri inakwambia, ukala siku ya tatu dhamiri imekufa, inanyamaza kabisa. Kwa hiyo utaendelea, inakuwa kama ndio maisha sasa, maisha. Lakini asante Yesu kwamba hawa Mafarisayo dhamiri zao zilikuwa bado zina uhai kidogo. Kwa hiyo waliposemeshwa namna ile kwamba asiye na dhambi awe wa kwanza kumtupia jiwe, dhamiri zao zikawachoma ndani, zikaambia mnachofanya sio sahihi, mnachofanya sio sahihi. Hata hapa ninapohubiri hapa kuna watu dhamiri zao zinawashtaki ndani, zinawashtaki. Maana yake zinakwambia ulichofanya sicho sahihi, ulitakiwa kufanya hiki, kwa hiyo unatakiwa kutubu. Kwa hiyo Mafarisayo badala ya kumkimbilia Yesu na kutubu, wao walikimbia. Dhamiri zimewashtaki alafu wakakimbia. Wanangu, leo hii watu wanafanya maovu na makosa kanisani, dhamiri zinawashtaki, badala ya kutubu kwa Yesu Kristo wanahama makanisa, wanakimbia makanisa. Hujafanya kitu, hujaponya roho yako. Anguka madhabahuni pa Bwana, usikimbie. Utakimbia kanisa, lakini hata huko utakapokwenda nafsi itakutesa, itakutesa. Kwa sababu gani? Hujatengeneza. Utakimbia mchungaji, utakimbia kanisa, utamkimbia, lakini huwezi kukimbia dhamiri yako. Huwezi, huwezi mwanangu, huwezi. Dhamiri unaibeba tu, itakwambia ulichofanya sio sawa, ulichofanya sio sawa, ulichofanya sio sawa. Kwa nini unalewa wewe? Kwa nini unatukana wewe? Kwa nini unafanya uzinifu wewe? Itakupigia makelele. Ikikupigia makelele namna hiyo, fanya uamuzi sahihi wa kurudi kwa Yesu. Usiende mbali na Yesu. Ukiendelea utaiua hiyo dhamiri kabisa, na ukiiua ujue ndio anguko lako, kwa sababu hakuna tena kitu cha kukuonya. Ukiua dhamiri ujue hakuna kitu kingine cha kukuonya. Ndio maana mchungaji atapiga kelele, we, dhamiri ilikufa, husikii, dhamiri ilikufa. Kwa hiyo ndio anguko lako. Ndio maana Yesu akawaambia, msipotubu mtaangamia kwenye dhambi zenu. Kwa nini? Kwa sababu dhamiri zimekufa. Mke wako anapiga kelele, yanaingilia huko, yanatokea huko. Shida ni nini? Dhamiri imekufa. Mchungaji anahubiri mpaka jasho linatoka, lakini huelewi, dhamiri imekufa. Dhamiri inatusaidia kutengeneza, kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Tunaona hali ya mama huyu kunyimwa nafasi ya kusikilizwa. Unaweza ukaandika hiyo, kunyimwa nafasi ya kusikilizwa. Mama alinyimwa nafasi ya kusikilizwa. Wamemkamata sawa, umemkamata mtu na makosa sawa, lakini ana haki ya kusikilizwa hata kama amekosa. Kuna watu leo hii wakishasikia tu taarifa fulani kafanya 1 2 3, hawataki kujua kama ni ya kweli au ni ya uongo au ni tayari washabeba. Washabeba. Lakini mtendee haki mtuhumiwa, hata kama ni kweli una uhakika, lakini mpe nafasi ya kumsikiliza. Tunaita natural justice. Hata mahakamani hawawezi wakahukumu kwa sababu tu eti mtu kasema wewe una hatia. Watakupa nafasi na wewe kwamba bwana, unatuhumiwa wewe 1 2 3, umesema hivi.
Umefanya hivi? Tumsikie yeye kwenye kinywa chake, sio ya kuambiwa ambiwa na watu. Inawezekana watu wana chuki zao, inawezekana watu wana mambo yao, inawezekana watu wana bifu zao, lakini tumsikie mwenyewe. Umefanya hujafanya, umesema hujasema. Tumpe natural justice, tumpe haki ya kujieleza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii tunahukumiana kwa kusikia na hatutaki kumuuliza muhusika. Wanangu, hebu tujenge ujasiri. Umesikia kitu cha mtu, mwambie Bwana, nimesikia umenisema 1 2 3, hii imekaaje? Akwambia mimi sijakusema. Ondoka na lile alilokuambia, hata kama amesema uongo, hata kama amekana, lakini ndicho kilichomtoka kinywani mwake. Kama mtu muungwana atakwambia, ndugu yangu, ulimi uliteleza tu, au sikusema kwa nia mbaya, lakini labda aliyekufikishia kwa kufikishia vibaya. Umeona? Mpe mtu nafasi ya kumsikiliza. Kama hawa mabwana wangemsikiliza yule mama, wangeweza kujua mengi sana. Na ndicho tu Yesu alichokifanya kile. Sio kwamba alikuwa anatetea uovu wa huyu mama, lakini alimpa nafasi fulani hivi. Alafu baadaye namsaisha tu kwa uzuri kwamba Bwana, mimi niko hapa kukurekebisha. Kama hukusema, jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama ulisema, jua kwamba hii sio tabia nzuri. Tunaumizana kwa maneno, mambo si yanaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, neema na rehema tunazopewa na Yesu sio tiketi ya kutufanya sisi tuendelee kutenda dhambi. Mtu anasema kabisa tumeokolewa kwa neema tu, tukitubu tunasamehewa. We hujitambui, hujitambui. Yesu anasema usitende dhambi tena. Neema na rehema ni nguvu ya kutuwezesha kushinda dhambi. Yesu anasema leo sikuhukumu mchungaji Undole, sikuhukumu Tony, sikuhukumu Glory, lakini usitende dhambi tena. Tuondoke na maombi haya. Yesu, nisaidie. Unasikia kujuta, unasikia kuhitaji msaada wa Yesu, nisaidie nisitende dhambi tena. Inawezekana dhamiri yako imekufa, unafanya mabaya kama vile unakula mkate tu. Mwambie Yesu, fufua tena dhamiri yangu, fufua tena dhamiri yangu. Ikifa ndio nimepotea hivyo, siwezi kurudi tena. Ukiona umerudi, ujue bado kuna uhai kwenye dhamiri yako. Je, wewe uko katika nafasi gani? Uko katika nafasi kama ya yule mwanamke au uko katika nafasi kama ya wale Mafarisayo? Uko kwenye nafasi gani? Ninapenda ni kuabudu Bwana. Mko wapi waimbaji? Siku zote ni kuabudu Bwana. Sikia kujuta ndani yako, sikia kujikagua ndani yako. Hebu sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, tumwabudu Mungu aliye hai, tumwabudu Mungu aliye hai. Peleka fikra zako na mawazo yako. Neno hili la leo, Roho Mtakatifu akaligonge kwenye moyo wako unapokuwa kokote, akakukumbushe ujumbe huu. Usiondoke kwenye maisha yako, maana ni ujumbe ambao utakuletea baraka, utakuletea uzima, utakuletea furaha na kukutoa kwenye mambo ya giza. Sogea hapa mbele, nyosha mikono yako kwa Bwana, tumwabudu Mungu aliye hai. Yes, toa sauti yako kwa Bwana. Sogea tu hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Sogea, ikaribie madhabahu. Jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana. Yes. Jiachilie kwa Mungu aliye hai. Yesu yuko hapa. Sauti yake ni moja tu. Usitende dhambi tena. Hata yeye hakuhukumu, lakini nenda zako, ila usitende dhambi tena. Mwambie Yesu, nisaidie.
Funika macho yako. Yes. Funika macho yako. Funga macho yako. Usimwangalie mtu. Unapokuwepo hapo usiangalie mtu. Focus na Bwana, focus na Mungu, focus na Mungu. Focus na Mungu. Umesikia neno, focus na Mungu. Yes Lord, yes Lord, yes Lord.
Peleka mawazo yako kwa Bwana. Umesikia neno, tafuta msaada kwa Bwana. Jambo lile lile linaumiza, umefanya tena umefanya. Hebu mimina moyo wako kwa Bwana, mtu wa Bwana. Hebu mimina moyo wako kwa Bwana, mtu wa Bwana. Mimina moyo wako kwa Bwana, rafiki yangu. Umesikia neno, hebu mimina moyo wako kwa Bwana. Mimina moyo wako kwa Bwana. Oh! Nikujue Bwana, ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana. Nikuelewe Bwana. Ekesaka baba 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 baba. Rimashandaraba. Zama ndani, zama ndani, zama kwenye vilindi vya moyo wako. Ingia moyoni, moyoni kwako. Ingia moyoni kwako, mimina moyo wako kwa Bwana. Nikuabudu Bwana peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako. Rimashakara baba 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 baba. Nikuabudu Bwana. Yesu, nikuabudu Bwana. Rimashaka. Yesu, watu wanatembelewa na Bwana. Watu wanamgusa Bwana, watu wanamgusa Bwana. Rimashaka baba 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 baba. Baba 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 baba. Rimashaka baba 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 baba. Mimina moyo wako kwa Bwana wewe. Rimashaka baba baba baba. Rimashaka baba baba baba. Rimashanda. Omba, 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 omba. E Bwana, nisaidie nisitende dhambi tena. Nenda mbele za Bwana, fungua kinywa chako sasa. Omba, kila mmoja omba, lia kwa Bwana, lia kwa Bwana, nisaidie nisitende dhambi tena, nisitende dhambi tena. Nenda mbele za Bwana. Yamkini umesikia hili somo na unasema mbona sijafanya? Hapana, wewe ni mwanadamu, tumeambiwa. Nenda mbele za Bwana. Karaboshaka. Nenda mbele za Bwana, omba, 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 omba. Bwana nisaidie nisitende dhambi tena, nisitende dhambi tena. Mimina moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana. Mtu mmoja omba kwa Bwana, omba, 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 omba. Rekesakara baba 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 baba. Omba, omba, omba. Nataka kuona mtu mmoja aliyesikia ujumbe na kumlilia Bwana. Uwe peke yako na Yesu saa hii. Yamkini tuko kanisani, lakini uwe peke yako na Yesu kwenye nafsi yako. Omba msaada kwa Bwana. Bwana nisaidie nisitende dhambi tena. Rekesakara baba baba. Endelea, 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 endelea. Rekesakara baba baba. Omba kijana wewe. Karababa baba baba. Matukano rekashaka uasherati na ulevi, lia kwa Bwana. Riamashakarababababa. Asubuhi ya leo ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana. Kaa peke yako na Yesu, usiangalie wa kushoto wa kulia, asikucheleweshe. Omba, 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 omba. Kereboshaka. Endelea, endelea, endelea. Rimasha, Riamandara papa, Rikashakarababa, Riamandara pasaka. Hili ni jambo la kung'ang'ana. Nenda mbele za Bwana, omba mpaka kitu kitokee hapa moyoni, omba mpaka kitu kitokee. Ukifunga mdomo hakuna kitu kinaendelea. Ng'ang'ana, ng'ang'ana, omba mpaka kitu kitokee, omba mpaka kitu kitokee, omba mpaka kitu kitokee, omba mpaka kitu kitokee, omba mpaka kitu kitokee. Kuna mtu anatembelewa na Yesu hapa. Rimashakaraba. Yesu tusaidie Bwana, tusitende dhambi tena, tusitende dhambi tena, tusitende dhambi tena. Rimashandaraboseke, rimandaraba, rekeshakaraba, rimandaraba, pa. Oh Dhambi tena. Yesu tusaidie Bwana, kama vijana, kama wamama, e Bwana, kama baba, wasitende dhambi tena e Bwana, katika jina la Yesu. Yes, Lord. Kwa kumalizia, nataka tuombe vile vitu viwili, rehema na neema. Rehema na neema. Kuna watu tunahitaji rehema na neema. Nilipewa lia kwa ajili ya rehema za Mungu, rehema za Bwana, rehema za Bwana, rehema za Bwana, neema ya Bwana. Rekezakarababababaseke na neema sama rimashakara. Unahitaji rehema za Bwana, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Unahitaji rehema za Bwana. Imba wimbo huu, imba wimbo huu kwa imani, imba wimbo huu kwa imani, imba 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 kwa imani. Baba, rehema zako kwa imani, imba kutoka ndani. Yesu, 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 Yesu. Baba, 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 shaka, rebo, ya masaka, baba, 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 ya mandere, saka. Kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu kwa Kalvari. Yesu, asante kwa ajili ya muda huu Bwana. Tunakubariki, tunakutukuza kwa ajili ya ujumbe ambao umepita leo. Asante Yesu kwa ajili ya Yohana 8:1 mpaka 12. Asante kwa ajili ya mtumwa wako e Bwana ambaye umemtumia kutujulisha sisi habari hizi e Bwana. Yesu Kristo, asante e Bwana mabwana. Naomba utusaidie kwa hakika Mungu, tusitende dhambi tena. Uongoze maisha yetu katika utaratibu wa kwako, utujulishe kuzijua njia zako e Bwana, tufanye maamuzi sawasawa e Mfalme wa mbingu na nchi na neno lako. Asante e Bwana kwa uaminifu wako, asante e Bwana kwa nguvu zako, asante e Mfalme wa mbingu na nchi kwa sababu unahitaji e Bwana tubaki na wewe e Bwana peke yetu, Mfalme wa mbingu na nchi, kama yule mwanamke Msamaria Yesu na wewe akatengwa na kijiji e Bwana mabwana, lakini huyu mwanamke wote wakakimbia, akabaki na wewe e Bwana. Lakini pia Sauli ukamshughulikia kwa sababu alibaki na wewe e Mfalme wa mbingu na nchi. Asante e Bwana kwa sababu wewe ni Mungu, utuwezeshe e Bwana tusiweze kutenda dhambi tena e Mfalme wa mbingu na nchi. Dhambi ni aibu, dhambi inadhalilisha e Bwana mabwana. Mungu tusaidie, tuwezeshe tusitende dhambi tena e Bwana wa mabwana. Tusaidie asubuhi, tusaidie mchana, tusaidie jioni e Bwana, Tusaidie usiku, tusaidie majira yote Bwana, utusaidie, utupe nguvu na kutuwezesha kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu, e Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neno hili e Bwana liende kwenye mioyo yetu likapiga ukelele e Bwana mabwana, mpaka itakapokuwa dhahiri. Hofu ile ya dhambi Bwana iendelee kujengeka ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tuliosikia hapa na wale watakaosikia YouTube na wale watakaosikia kule Facebook na wale watakaosikia kule WhatsApp e Bwana, na kule TikTok e mfalme wa mbingu na nchi, Roho wako alipeleke hili neno e Bwana katika jina la Yesu Kristo, na malaika wako e Bwana wakalisambaze sawa sawa na neema yako katika jina la Yesu. Tusaidie e Bwana kuishi maisha ya ushindi, mimi pamoja na watoto wako hao wote e Bwana, neema isitupungukie kama ambavyo e Bwana mwandishi wa Kiebrania alisema, msipungukie neema ya Bwana, shina la uchungu lisije likachipuka. Bwana tusaidie tusipungukiwe na neema yako, lakini rehema zako Bwana ziende pamoja na sisi kuanzia Jumapili hii e Bwana, hata Jumatatu e Bwana, hata Jumanne e Bwana, hata Jumatano e Bwana, hata Alhamisi e Bwana, hata Ijumaa e Bwana Yesu, hata Jumamosi e Bwana na Jumapili Bwana utakapoturudisha mahali hapa e Bwana, uturudishe kwa ushindi, tukiwa na shuhuda za kushinda uovu na dhambi. E Bwana, mioyo yetu ikikushangilia wewe ya kwamba hakika Mungu ni Mungu wa wokovu wetu. Hatujakutana na mwanadamu, hatujakutana jina la kanisa, hatujakutana jina la mtumishi, bali tumekutana na wewe Yesu Kristo, kama Paulo alivyoshuhudia na sisi tukashuhudia e Bwana ya kwamba tumekutana na wewe na tumebadilika Bwana. Baraka
Bwana, fadhili zako ziende na sisi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana, maana wewe ni Mungu. Jina la Yesu
Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo ukatubariki, ukatutenge mbali na magonjwa, ukatutenge mbali na huzuni e Bwana, ukatutenge mbali na kila aina Yesu Kristo ya vikwazo vya yule adui shetani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Usitutie majaribuni Bwana, bali utuokoe na yule mwovu. Watoto wako tukakushangilie e Bwana, turudi mahali hapa tena kwa amani. Na muinua mtumishi wako pamoja na nyumba yake yote e Bwana, baraka zako zizidi kwa pamoja na wao. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba na kuamini, na kila mwenye pumzi aseme amen. Shangilia.